Kongamano la mafuta na gesi ni kongamano linalofanyika kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na linafanyika kwa mzunguko, kwa kupokezana. Makongamano haya yalianzishwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2003, na kuanzia wakati huo kila baada ya miaka miwili nchi mojawapo mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anakuwa mwenyeji wa kongamano kama hili. Kwa hiyo mwaka huu ni zamu ya Tanzania. Miaka miwili iliyopita ilikuwa zamu ya Uganda. Tunatarajia ya kwamba tutakuwa na kongamano zuri. Tumeanza kushirikisha wadau mbalimbali, serikali, sekta binafsi, na watu wa huduma kwenye eneo la mafuta na gesi, ili waanze kujiandaa kushiriki, lakini pia kujiandaa kudhamini mkutano huu na pia waweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa mada katika mkutano. Sambamba na hayo, tunatarajia kwamba mkutano huu utaacha manufaa mengi kwa nchi yetu, kwa sababu kwanza utahudhuriwa namba moja na wananchi wa Tanzania, wadau mbalimbali kutoka Tanzania. Namba mbili, watu wa Afrika Mashariki kutoka kwenye nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki, na namba tatu kutoka ulimwengu mzima, kwa sababu ni eneo muhimu ambapo watu watapenda kuja kuonyesha teknolojia mpya kwenye eneo la mafuta na gesi. Watakuja, watazungumza juu ya nishati mbalimbali, wataalamu wa fani mbalimbali za mafuta na gesi.
Mkutano huu unawaleta wataalamu katika sekta yetu ya nishati kuweza kujadili teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika, lakini vile vile kupashana habari katika maeneo mbalimbali katika nchi hizi za East Africa Mashariki na vile vile kuongelea fursa ambazo zipo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na ugunduzi mkubwa sana wa gesi asilia ambayo tunaiendeleza na wenzetu wanapenda kuja kujifunza kwetu, lakini vile vile kuna miradi ambayo inakuja ambayo tunategemea kuitekeleza pamoja. Kwa mfano kuna mradi wa kujenga bomba la mafuta na gesi asilia kutoka hapa Tanzania kupeleka gesi Uganda.
Kongamano hili ni muhimu sana. Tumewaalika wawekezaji mbalimbali, tumealika pia idara za serikali kwenye nishati na mafuta, tumealika wote, hata private sector wakuja kusupport kwenye hii kongamano, na tutatumia hii fursa kuonyesha uwekezaji katika nishati na pia katika mafuta. Kwa hivyo tuko na miradi tofauti tofauti, tuko na miradi yenye tunasema ni upstream, tuko na miradi ya midstream na tuko na miradi ya downstream. Wawekezaji wote wanakaribishwa. Ili kongamano litakuwa muhimu kwenye Kenya kwamba litaleta ile visibility ambayo ilikuwa imeenda chini kiasi katika upstream.